40 ya gredi ya 9 yamefunguliwa katika eneo bunge la Likuyani huku elimu ikitarajiwa kufikia watoto wote katika eneo hilo. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa madarasa hayo, mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ameirai serikali kutoa mwelekezo kuhusu karo, huku akisema kuwa watoto wengi watakosa kuendelea na shule endapo shule zitaishia karo, kwani elimu ya msingi ilikuwa ya bure kabla ya mfumo mpya wa CBC. Aidha, mbunge huyo amesema kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu inafaa kuwasaidia kujenga vifaa vya mtaala huu kama vile maabara na majengo mengine ya kufanikisha elimu ili kuhakikisha kwamba mtaala wa CBC umeelezwa kikamilifu.
Mzigo yote wakiachia CDF tutaumia. Pia Ministry of Education waweze kuweka pesa ya kusaidia kwa ujenzi wa JSS, sababu sasa tumeanza na madarasa, lakini hizi JSS zinahitaji laboratories, zinahitaji workshops. Lazima kama serikali tutenge pesa ya kusaidia hawa watoto wetu wasipoteze kwa masomo. Tukianza kuitisha school fees ya JSS tutakuwa na dropouts. Tutakuwa na dropouts wengi sana, sababu wazazi wengi ambao watoto wao wanasoma shule za umma hawana pesa hata ya uniform. Serikali haijatoa any direction ya JSS kulipa nini school fees. Kwa hivyo madam, hapo mtanisamea, lakini Madam Director, call a meeting for all your teachers, all principals wa JSS. Tuachane na mambo ya kuitisha wazazi school fees ya JSS. Ndio sababu walisema JSS isiende secondary school, ibaki wapi? Ibaki kwa primary, so that watoto wote wafanye nini? Wasome. Ikifika secondary at least kuna bursary, tunaweza wasaidia wafanye nini? Wasome. Lakini JSS haina bursary. Sasa mtafanya nini? Hawa wazazi watafanya nini?